Simba imetoka kucheza mchezo dhidi ya Biashara United na ambulia alama 3 na mabao 3 baada ya mchezo wao wa kwanza kule Musoma kung'ang'aniwa kuambulia alama.
Rabaika.
Nini siri ya ushindi huu wa Simba ambao wengi walitegemea labda mechi itakuwa ngumu kama ambavyo ilivyokuwa?
Yaani kweli mechi imekuwa ngumu licha kwamba tumempiga goli 3 Biashara, lakini huwezi kukiri kwamba mechi ilikuwa ngumu. Biashara ni timu nzuri, ni timu kubwa, ni timu ambayo ina wachezaji wazuri, lakini pia ina benchi la ufundi zuri. Wamejikosea tu hii leo wakaingia kwenye mfumo wa Simba tukamtandika goli 3. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba isingewezekana Biashara mechi ya kwanza tutoke nao sare, alafu huku tena waje tutoke nao sare ama watufunge. Hakuna timu hiyo katika ligi kuu ya NBC ambayo itamaliza msimu pasina kupokea kipigo cha Simba Sports Club. Kwa hiyo tulikubali, walituweza katika mechi ya kwanza, tukatoka suluhu ya bila bila, tukakosa na penati na tukasema wakija nyumbani lazima tufidie machungu. Kwa hiyo amekuja kwa Mkapa, tumefidia machungu, tumemfunga goli 3, mpira mkubwa, wana Simba tuna raha kweli kweli.
Ahmed, kwa mara nyingine tena leo nyota wa Simba anakosa penalti, na kwa hivi karibuni wachezaji kadhaa wa Simba wamekuwa wakipiga penalti na kukosa. Nini kimekuta wachezaji wa Simba ambao awali walikuwa wapigaji penalti wazuri?
Niseme ni bahati mbaya katika mpira wa miguu. Ni makosa katika mpira wa miguu. Moja kati ya kauli maarufu kwenye mpira wa miguu ni kwamba mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo kukosa penati ni sehemu ya utimilifu wa hayo makosa. Kwa hiyo niseme tu kwamba yamekuwa ni makosa yenye kujirudia rudia, pengine ndiyo maana inawashtua watu, lakini ni kitu ambacho kinafanywa kazi mazoezini kila uchao, kila baada ya mazoezi walimu huwa wanafanya program ya kupiga penati. Mazingira ya mchezaji huwa tofauti linapokuja kwenye swala la mchezo. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumekosa penati nyingi pengine kuliko timu nyingine yoyote, lakini kwa Biashara peke yake tu tumekosa penati 2 ndani ya msimu mmoja. Penati ya kwanza alikosa nahodha wetu, penati ya pili amekosa Meddie Kagere, na wote hao ni wapigaji wazuri wa penati. Lakini linapokuja kwenye swala la mchezo, kwenye swala la mechi, kila kitu kinabadilika, atmosphere inabadilika, pressure saa nyingine inakuwa kubwa, ama ile hali ya kurelax inaongezeka, ndio maana tunakosa penati. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ni makosa ya kimchezo ambayo tunaendelea kuwafanyia kazi siku hadi siku.
Swala la majeraha limekuwa tatizo sana katika ligi yetu, lakini pia leo tumeona Shomari Kapombe amebebwa kwenye machela. Nini hali yake mpaka sasa?
Yes, ameumia, amepatiwa huduma ya kwanza na ameweza kusimama na kutembea. Kesho ikimpendeza Mwenyezi Mungu, tukiamka salama, atakwenda kufanyiwa vipimo vya afya kufahamu ni ukubwa gani wa jeraha lake umemkabili, kwa sababu amegongana na mtu kichwani na kichwa huwezi kukitolea statement ya juu juu, lazima mtu apimwe ili tuangalie ni kiasi gani ameumia na tuweze kuona ni kwa muda gani itamchukua kurejea tena uwanjani.
Ahmed, tunaona kwamba tangu kurejea kwa Clatous Chota Chama, Simba inakuwa inapata matokeo ya magoli mengi, ilianza 6, 7, leo 3. Unadhani ni sababu hiyo kwa Simba inapata magoli mengi kurejea kwa Chama?
Namba hazidanganyi, amefunga yeye binafsi, lakini pia ameassisti. Tulikuwa tunakosa mtu kama huyo creative ambaye angeweza kurahisisha kazi ya upatikanaji mabao. Na ukitazama kabla ya Chama kurejea, magoli ambayo tulikuwa tukipata kwenye mechi zetu za awali hayakuwa mengi sana. Amerejea na ndio sababu ya kumrejesha aje aongeze kitu ndani ya timu yetu, na tunamshukuru Mungu Chama amerejea na wachezaji wenzake kwa kusaidiana naye, kazi imekuwa rahisi, amekuwa na utengenezaji mzuri wa magoli na akipata nafasi yeye mwenyewe anafunga. Kwa hiyo sisi kama uongozi tumefaulu kuangalia kitaalamu tumsajili nani. Na Simba ukiangalia dirisha dogo la usajili imemsajili mchezaji mmoja tu, tofauti na watu wengine wamesajili watu wengi kama 7 hivi mpaka makipa. Lakini Simba Sports Club tulisajili mtu mmoja tu kulingana na nafasi ambayo tulikuwa tuna shida nayo, na ime work out, imefanya kazi. Unaona kazi ambayo Mwamba Chama anaifanya. Tunafunga magoli mazuri ya kuvutia. Mtu anapigwa chenga mpaka kwenye 18. Hatari sana.
Ahmed, sasa hivi ni tofauti ya alama 8 dhidi ya Yanga ambao wanaongoza pale kileleni, lakini wachambuzi wa soka wamekuwa wakitathmini Yanga ya mwaka huu na miaka 4 iliyopita kwamba Yanga mwaka huu ni bora ukilinganisha na miaka 4 iliyopita. Sasa hivi anaongoza tena. Ulinyanyasi bado ukasema muda wao kupata moto unakaribia, lakini Yanga gari limewaka. Bado na matumaini kwamba nafasi yenu umeishikilia pale juu.
Points gap ni 8. Nikiri tu kwamba ni gap kubwa. Ni gap kubwa la point 8. Lakini 8 imekuacha point 8, unakumbuka ni Yanga. Kumbe ni wale. Lakini unaangalia Bado mechi ngapi mbele? Bado tuna mechi 14. Leo tumecheza raundi ya 16. Bado tuna mechi 14 mbele yake. Point 8 maana yake ni mechi 3. Bado hapo ana mechi na sisi Simba Sports mnyama. Kwa hiyo tunakiri ni gap la point nyingi, lakini bado pia tuna mechi nyingi. Points mechi 14 times 3 ni kama 30, 42 huko. Kwa hiyo tuna points 42 za kupigania. Wao wapigania 42 na sisi tupigania 42. Mwezi wa 6 tufike mwishoni tuangalie nani ameachieve nini. Kwa hiyo kwa sasa focus yetu kama Simba Sports ni kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu, tena kwa idadi kubwa ya magoli kama ambavyo tumefanya hii leo dhidi ya Biashara.
Kwa hiyo ratiba yenu leo imeenda vizuri, maana ulitoa kwamba umeenda kwenye swala ya Ijumaa, umekuja biriani, sasa hivi jioni ulisema unakuja kupata ushindi mnono.
Basi na shaka ratiba leo dunia nzima ilikuwa ni vitu vitatu tu. Unaenda zako kuswali swala ya Ijumaa, ukitoka unakwenda kugonga biriani, ukimaliza unakuja kuiangalia Simba Sports Club. Mambo yameenda vizuri. Ratiba ya mwisho ni kwenda kusherehekea. Karibu.